Children of God.
Shebe tulikubali peuple choisi. Français ndio nasema bien.
Those people friend said very well, the chosen nation, chosen nation.
People sio. Amen.
Yeah, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeah, praise God.
Le peuple choisi batapita kwanza mjangwa, baondoe ile miungu.
And the chosen people they will pass in the wilderness to remove the gold.
Mungu atakubeba fasi, Mungu atakufanyia kitu kabla haujaacha kwanza wewe wa zamani, kabla haujabadilika, kabla ile vitu vinatia mbele haujavitupa, utie Mungu.
God cannot take you a place. God cannot do something for you. Before leaving, the recent you, before changing, before things that you put first, but if you have not yet thrown them away from you and put God, the wilderness that you are passing through, the problem that you have, yeah, if you don't change, yeah, it is a 40 years.
Jambo ambao uko napita ndani, shida ambao uko napita ndani, kama ukengeuke ni karanta. Safari ya kwenda siku tatu, Israeli juu kukosa maabudu wakafanya miaka 40.
The journey to go within 3 days, because they lack the worship, they spent 40 years.
Ile shida uko napitia, kama ukengeuke na kutia Mungu wa kwanza ni karanta.
The problem that you are passing through, if you don't change and put God first in your life, it is 40 years.
Lakini leo ukikengeuka ni siku tatu na unafika mpromisi yako.
But if today you change, it is 3 days and you reach in the promised land.
Karanta.
40 years.
Kuna zingine magumu na magumu.
There are other hardship and hardships.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeah, praise Lord.
Mungu kwanza anatumia magumu
God can send out the hardship that we can love Him more.
juu tumupende. Lakini sasa she kuliko tupende Mungu tunatamaniaka njo Mungu.
But now, instead of loving God, we desire God.
Ndio wa shida kabambi.
That is a problem.
Mungu anatumia magumu juu tumupende.
God can use the hardship that we can love Him.
Lakini pale tupende Mungu tunakuwa ndio tunatamani Mungu.
But instead of loving God, we desire Him.
Kuna tofauti kati ya kupenda mtu na kutamani mtu ama kumhitaji mtu.
There is a difference between loving someone and to desire someone or to be in need of someone.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah, praise the Lord.
Kupenda mtu ni kukua naye urafiki.
To love someone is to be intimated.
That is. Na kupenda maanake inamaanisha tunakuwa marafiki.
And to love, it means we became friends.
Lakini kumtamani mtu ama kumhitaji mtu ni wakati yote kuna probleme fulani akusaidie, na sana kusaidia unamwacha.
But if to desire someone, to be in need of someone, is when you have a problem and to help you. But when help you afterward, you left.
Ndio maisha wa Kristo mingi.
That's the life of many Christians.
Lakini Wakristo tukijifunza kupenda Mungu kuliko kumtamani, kuliko kumuhitaji.
But if we learn how to love God, instead of desiring Him, instead of being in need of Him,
Ndio unaona wengine wanakiomba juu iko na matatizo.
that's why you see many people, they pray because they have problems.
Haokiomba juu anapaswa omba kama vile Mkristo, lakini anakiomba juu iko na matatizo.
He doesn't come to pray like a Christian, but he came to pray because of the hardship.
Maana yake inamaanisha hivi, ile matatizo ikiisha hataomba tena.
It means when the problem ends, he cannot pray anymore.
Sasa bado njoo wengi, na ndio maana miujiza ya Mungu iko mbali na kanisa leo, na ndio maana utukufu ya Mungu iko mbali na kanisa leo.
Those people are so many. That's why the miracle of God is far from the church of nowadays. That's why the glory of God is far from the church of nowadays.
Watu wanashindwa kuzifikia baraka za Mungu.
Yeah, people are failing, yeah, to reach to the blessing of God.
Vitu vya Mungu viko mbali na sie juu ya ile kitu.
The things of God that are far from us because of that thing.
Sasa Mungu anakuchungulia, anasema huyu anipendi, huyu ananitamani, nimsaidie aende, baki hapa.
But when God watch you and said, this one, he doesn't love me, this one desiring me to help him, that can move forward. Just remain where you were.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord.
Njoo hapa kwa tunasoma.
That's what we have read.
Bali kutakuwa mambo manne ndongelea.
There are four things that I'll talk about.
Naongelea na usiwe, ile tu usiwe
That don't.
inamaanisha mingi.
It means a lot of things.
Ndaongea juu ya mimi, ndaongea juu usifanyie
I'll talk about I. I'll talk about don't do it.
na mfano wa kitu chochote.
And example or image of anything.
Jua nini Mungu anaambia Israeli usiwe?
Why God told Israelites don't?
Juu Mungu aliona esprit roho za watoto wa Israeli.
Because he saw the heart of Israelites.
Nishabatosha mutumwa juu baende niabudu mjangwa.
I'll take them out of slavery to worship me in the wilderness.
Lakini kuna wengine ambao hawaelewi.
But some people, they are not understanding
Okay, sawa. Rehema na batosha mjangwa na bafikisha mpaka muinchi ya ahadi.
all the mercy. I'll take you out of the wilderness and take you to the promised land.
Mekuta kwa wengine baba etaelewa.
But some people not understand.
Kumbi nifanye nini?
What can I do?
Nilete sheria.
Let me bring a law.
Mungu akaleta sheria.
God brought a law.
Ya kwanza, Usiwe.
The One. Don't.
Usiwe.
Don't.
Jua nini usiwe?
Why don't?
Juu Mungu alionaka mroho zao biko na kwa Mungu hakukuwa 50%.
Because they saw within their heart they have some things. To God there is no 50%.
Kwa Mungu ni 100%.
To God is 100%.
Ama uko ama hauko.
Whether you are in, whether you are out.
Sasa Mungu anaona katika roho za watoto wa Israeli kukingali kitu.
God saw in an Israelite heart there is something.
Ndio anawaambia usiwe.
That's why I told them, don't.
Ukiona Mungu hajafanya jambo kwa ajili ya mtu, maana maisha ya mtu mkingali usiwe.
If you see God, He does not do some things for a person. It means the life of someone. There is the word don't.
Sasa inabidi waondoe usiwe, wakamate Mungu wa 100%.
No, it requires you to remove the word don't. Yeah, and take God to 100%.
Juu Mungu awafikishe.
That God can take you where you deserve to be.
Aseme usiwe na miungu mengine.
That you don't have the other God.
Usiwe na miungu mengine.
Don't have other God.
Nikasema hivi, miungu ni kitu yote ambayo mtu anaweza kujitengenezea kwa kuzipatia sifa ambazo hazina.
I say, the God is anything that you can construct for yourself by giving them a praise that they don't have.
Sanamu ni kile kitu unaweza jitengenezea, unazipa sifa yenye hazina.
The status is anything that you can make for yourself and give them the praise that they don't have.
Wakati ukingana chelewa ibada
When you are coming late in the service,
juu ya rezo fulani, unaona ile rezo unapatia nguvu kuliko Yesu.
yeah, because of a reason. You know that reason. You are giving power more than Jesus God.
Sanamu ile ndio Mungu iko nakwambia usiwe.
That is already a status. That is what I am telling you, don't.
Make badiliko ya maisha yako iko muusiwe.
It means the change of your life. It is in the word don't. That is it.
Mimi niko evangel, mimi niko pastor, mimi niko pastor.
I am a pastor. I am a pastor.
Mimi niko pastor.
I am a pastor.
Siwezi jicomporter sa wengine.
I cannot behave like others.
Mie siwezi shauriwa.
I cannot be advised, my brother.
Frere. Vile vyote vyoko natia pale njo usiwe zile.
All things that you are listing for yourself, those are don't.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeah, praise Lord.
Sanamu haiko ile ba Makatoliki tu wanatia hivi.
That status is not of what the Catholic, they make it stand in front of you.
Unaweza fanya mtu sanamu.
You can make even someone to be like a status.
Unaweza fanya kitu sanamu.
You can make something to be a status.
Ushanikamata mie sasa mie njo Mungu.
You have taken me like just like I'm God.
Sa ukoona heri kuibada directement wewe directement hautabarikiwa.
When you are with her in the service, directly you as you, you cannot be blessed.
Watu kuingia hivi, heri haiko.
And for you to enter the service and you see that I am not around, directly your presence, you are in the service, but it's not in the service.
Directement presence yako uko mwibada mesha toka, unanifanya sanamu, unashindwa kujua ya kwamba nilikuwa tafuta jo mimi niko
You make me a status. You fail to know that I have came, that you have come to look for God. That I am.
fulani anakuja mkanisa na mimi sitaenda leo mwele kanisa.
Someone didn't come the service. I will not go in that church.
Sanamu no kingali mbali sana na ukubwa wa Mungu.
That is already a status. You are very far from the greatness of the Lord.
Ulo naimba kukuya leo
The one who sing didn't come today.
sitaimba bien.
I will not sing again.
Sanamu ama kunilipia transport sitaenda leo kule.
That is the status already. They didn't pay me the fare. I will not go there.
Jikaze tu.
You have to make sure.
Mungu akubariki sana mama.
Thank you, God. May God bless you abundantly.
Asante.
Thank you very much.
Sanamu.
That is the status.
Transport sanamu.
The fare, the status.
Sanamu.
That is the status already.
Kuna wengine ambao tusimame tumwabudu Mungu.
Some people are to stand up, let us stand up and worship God.
Ulikuya kwa mkutano juu Mungu akusaidia kupona.
You have come like reason that God can help you to be healed.
Meona vya watu vya wanafanya.
But you see what people are doing.
Tusimame tumwabudu Mungu.
Let us stand up to worship God.
Ama tumkaribishe Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
That we can welcome Christ. Praise Lord.
Uone nyamanzi.
Then you remain quiet.
Mimi niko mgonjwa.
That I am, you say I am sick.
Directement mulimwengu wa roho.
Directly in the spiritual realm.
Ile ugonjwa inapatia nguvu kuliko Mungu.
That sickness, you give it powers more than God.
Sanamu.
It became a red status.
Hii shida yangu nishakeombea miaka haitaishaka.
I've prayed for a long time with my problem, but it's endless.
Maana shida ndio inakuwa na nguvu kuzia Mungu.
It means a problem is more powerful than God.
Sanamu.
It's already become a status.
Sasa Wakristo wako na abudu sanamu zingi na wajue
Now the Christian, they are worshiping the status without knowing. I am blessed.
usiwe.
That don't.
Make saa ya kuambia, saa kuongea tu vya Mungu, ukisikia hapa Mungu ndio tunatonge.
If you hear that we are about to talk about God,
Hauna droit ya kuleta
you are not allowed or permitted. You're not allowed or to bring the reason.
hauna droit ya Eli akisema leta mareso ndakuelewa, niko mtu sawa wewe.
But if you said you can bring the reason, I'll understand you. Because I am a man like you.
Lakini kwa jina la Mungu
But for the name of God,
Ikisemeka jambo ni usiwezo, binakuona, binakuona,
But why it said something? Yeah. If you bring a reason, it's up to you. It's up to you.
binaona. Miangu ni wasema tu cha Mungu alitaka niseme.
I am just saying to you, that's what wanted I to talk in front of you.
Ninachokiamini ni kwamba kuna mtu ambaye Mungu atasaidia.
What I believe, there is someone that God will. Why?
Kazi ya Mungu ni kazi ya Mungu.
Because the work of God, the work of God.
Usiwe haina na kazi mkazi ya Mungu.
If you don't, it doesn't require you in the work of God.
Kama unapiga miziki, piga juu ya Mungu.
If you play the music, you have to play it for God.
Usipige juu ya 100 francs, 50 francs, 1000 francs.
Don't play the music because of the money, because of 1,000.
Kama utakia tumikia Mungu, kama utumikia juu ni Mungu.
If you came to serve God, you have to serve Him because He's God.
Hapana ukimtumikia kwa sababu kuna kitu fulani.
Don't serve Him because there is something will be provided or given or ensured.
Kazi ya Mungu kwanza, kisha kitu fulani tafata nyuma.
The work of God first, then other things will come afterward.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeah, praise the Lord.
Na kitu fulani haiko wewe ndio utailomba.
And add other things. And you know why?
Kwa sababu gani? Kazi kwanza, apre kazi utalipiwa nyuma.
The work first, then afterward, you'll be rewarded.
Maabudu kwanza, hapana ile mgonjwa wako.
The worship first, and not your sickness.
Tusimame tuabudu Mungu.
And let us stand up and worship God.
Tunajua kwamba una shida, lakini simama kwanza.
We know that you have a problem, but stand up first.
Nani alikuambia kama ina miguu haezi kuonea mwenda mkusimama?
Who told you that the leg of yours cannot be healed for you to stand up? God is great.
Kanisa inakufa, mifupa mikavu, neno inapotea mkanisa.
The church are dying. They are dry bones. The word is lack in the churches.
Unaona hata visionnaire anaweza simama, anaambia watu tusimame, watu wote wanakaa sanamu.
Even the vision bearer can stand and tell people, let us stand up. Then people are sitting down. That is the status.
Ndio vitu mwoni kunaona Kampala ifo kuisema.
That's what I'm seeing the urban city. I have to say it.
Biblia inasema
The Bible says,
ukiona jambo unajua kweli, kama uishete kidole ule jambo, na we Mungu anakuwa anakuhesabia.
when you see something and you know the truth, if you don't point it, even you, God will be counting you as a wronger.
Watu wiko naabudu Mungu, ainuliwe Bwana wa baba.
Your people are worshiping God. That has to be lifted up, the Lord of the Lord.
Baba biko piga pendo, mkono mweko piga pendo.
Some people are using shakers. The one hand is using shakers.
iPhone 12 vilituleteka na kenze, mkono mweko piga pendo, yengine mkono iko ku selfie, yo selfie, yo selfie.
As they brought something to him. The one hand is using the shakers. Another hand is to the phone. And is using to the phone. Is on the phone. That is already a status.
Sanamu, sanamu.
That is already a status. Thank you, Jesus.
Au utatika sai, no utatika hata siku nyingine.
You cannot agree now, but you'll agree about it afterward.
Baba tunasogea, baba
And you pray that you came that's close to you.
anakumbuka yeye siapata selfie ya kutia kustati.
And just remember some things that I've not just make myself, I've not captured myself to make up pictures.
Baba tunasogea. Chose role. Na kingali mwibada direct anatia kustati.
What is very dangerous, and it's in the service, and direct make it on the status.
Kone worshiping time.
Because the muda wa maabudu, and it's in worship time.
Na kingali mwibada. Sasa wewe ulikuwa na abudu, ulipata wakati gani ya kufanya selfie?
Are you were worshiping? How did you get the time to capture the pictures?
Roho Mtakatifu atakuvisitia.
The Holy Spirit will, how can He visit you?
Biblia inasema ya kwamba kama mnapenda muishi katika roho, muvunje vyote vya mwili.
And the Bible says that if you want to live in the Spirit, you have to leave things of the flesh.
Baba, tunasogea na selfie sanamu.
I tell God that I close to you with a picture. That's already a status. True or not?
Lakini ndio mimi naamini vile.
But that is what I believe.
Ndio walinifunza vile.
That is what I was taught.
Hakuna jinsi uko katika ulimwengu wa roho na uko nashirikiana na vya mwili.
There is no way to be in a spiritual realm and then you are connected to the natural realm.
Tuache kudanganyana.
We have to stop deceiving ourselves.
Tuache vile.
We have to stop deceiving ourselves.
Tuache vile.
We have to stop deceiving ourselves.
Buya nako ndio utokea tuoneshe.
You cannot express or represent your beauty.
Ni wakiana mie.
That I am pretty.
Ni wakiana.
That I am so pretty. I am gorgeous.
Izitaabudu.
I cannot worship.
Mtu akikuwa mchakazi
When someone is a servant of God, she can't be married.
aole wake. Hakuna sasa mwanamke akiana sawa baraka.
There are no the beauty of the beautiful the women like a prostitute or harlot.
We na buyanako dunia itakuponda.
You with the beauty, the world will make you away.
Mbele ya Mungu ni kushuka.
Before God is to bow down.
Kwa nini kushuka?
Why to bow down?
Juu Mungu njoko yulu ya vyote.
Because God is above everything.
Unahitaji pesa.
You need money.
Njo mie nani logique natumikana hiyo.
That is the motion that I work with.
Unahitaji pesa.
You are in need of money.
Mungu Ni wa kuonesha kushuka.
God Is to show how you bow down before Him.
Kama unahitaji pesa, Mungu iko hapa nekala.
That if you need money, God is here sitting among us.
Utafanya nini juu upate pesa kwa Mungu?
What can you do to get money and you have God?
Ifo ushuke ukamate ile pesa.
You have to bow down and take that money.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah, praise Lord.
Sasa maabudu njo ile njia yanapeleka mtu aishi, ashute, afanye maisha yanafanana na Mungu juu apate vya Mungu.
Now, if we talk about worship, that is a way that takes someone to live, to bow down, and to do the life that is similar with God, that can get things of the Lord. The worship is the way, is the value.
Maabudu njo ile njia, njo vale Mungu iko hapa.
God is here.
Kuya dada.
Please come.
Ah we, te fais soi.
Please come in front.
Ngoja nikupatie example na tutakuwa tukamaliza.
Let me give you a bit example that we are about to finish the preaching of today.
Tukingali kuusiwe, usiwe na vitu vingine.
We and the word don't.
Mungu njole pale na mahitaji yako.
That is God with a need.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Njole pale na mahitaji yako.
That is God with a need.
Sasa inabidi ukamate ile mahitaji pale.
And it requires to take the need where it is.
Utafanya nini wao wako?
What can you do? And you are the one in front of you.
Inabidi uko na kitu tutakuongezea.
You yourself. That we can add on yourself.
Wewe peke hauwezi, nguvu zako haziwezi, hauna mamlaka.
Yourself you cannot. Your powers cannot. You have no power or strength.
Sasa inabidi tukuongezee valeur ajoutée.
But it requires to add the value that can take you where the need is.
Ukishapata valeur ajoutée, unakamata kamata ile kitabu pale.
When you get the value that is added, you take the book in front of you.
Afiki.
She cannot read. God is real.
Mungu akubariki sana.
May God bless you abundantly.
Unaleta ingine ufunuo.
May God bless you.
Mlisikia alisema double valeur ajoutée.
Double respect added.
Maana kuna wamoya tutaongezea valeur ajoutée na watafika.
To mean some people, it will add the value for them, and they cannot read other things.
Mungu akubariki. Kuko wengine before sasa tuongeze tena ingine.
We have to add another word.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeah, praise Lord.
Sasa hii mnaongeza hapa njoo maabudu ile.
Now, this one that you have added, that is a worship. Thank you, Jesus.
Njoo maabudu.
That is a worship.
Njoo maabudu.
That is a worship.
Njoo maana tukifika kanisa hatutaabudu sawa.
That's why we read in the church. We don't pray the same, worship the same.
Kuna wamama watakuwa na valeur ajoutée, wengine na double valeur ajoutée.
Some people have the double respect. Others will have the redouble again.
Nampenda Yesu sana.
I love Jesus Christ.
Yesu anafika kwa kaburi ya Lazaro.
On the grave of Lazarus, the first of all what he has done is the worship.
Kwanza Yesu alifanya maabudu, maabudu.
Is the worship.
Neno ya kwanza ya Yesu, nakushukuru wewe Mungu kwa sababu unanisikiaka na ninajua leo utanisikia tena.
The first word of Jesus, that I thank you, Lord, because it is your day. And that I know today that you will hear my prayer again.
Lazaro akufe, mimi
Lazarus died,